Popote pale ambapo uko duniani naamini kwamba lazima utumie tu maji, kama sio kuyaoga, kama sio kuyanywa, basi utapata hata kwenye chakula, kwa sababu utakula chakula na ukishakula tu chakula, sisi tuna expect kwamba lazima tu kwa namna yote umetumia maji, kwa sababu chakula chenyewe, vyakula vingi vinatengenezwa na maji, especially vyakula vyetu wa Tanzania na Afrika vingi vinatengenezwa na maji. So Lavalava akasema sio mbaya bwana kushirikiana na Pablo Mr. LG kama producer, wakasema sio mbaya, ngoja utoe bwana kibao cha maji. Hii content bwana ni moja kati ya content ambazo nimekuja kugundua ya kwamba Lavalava kaupiga mwingi na kawaza mbali sana kwamba hii kitu inaimbika bwana, kila mmoja lazima ataimba kwa sababu kitu kama maji, yani usipoatamka kwa namna yote tutakunywa, utaoga, utakula kwenye chakula. So big shout out kwa Lavalava, lakini pia Mr. LG ambaye ni Pablo mwenyewe kwa kutoa kigoma hiki ambacho of course kimekwenda mjini, kimewika, kimewaka. LG ye bwana, jana Lavalava alipost kwenye ukurasa wake wa Instagram akawa anazungumza namna ambavyo LG alikuwa ametoka kwenye game, lakini yeye akajitahidi sana kumrudisha kwenye industry kama producer.
Mm. Sawa. Mm. Mm.
Unajua kuna muda ambavyo mambo yanaweza kaenda afu baadaye akakataa.
Mm.
So LG yeye ni kama mambo yalikuwa yamemkataa, sasa akaamua kujiweka pembeni.
Ndio. Sawa.
Lavalava alivyopost ile post yake, LG akacomment chini kumshukuru Lavalava.
Sawa.
Lakini mashabiki wakaja kumwataki kwamba vipi Lavalava, mbona kama unamdhalilisha mwanetu, kusema kwamba alikuwa hana hata pa kulala, then baadaye unakuja kumwanika hapa ni kama umemdhalilisha. Lakini LG nikasema sio mbaya, why nisimtafute? Nikamcheki LG atuambie yeye ilikuwaje kwanza mpaka akataka kuachana na game. Unajua haya mambo bwana, huwezi elewa. Sasa LG nipiga naye story, nikamuuliza LG, niambie msee baba, imekuwaje mpaka wewe ilifika hatua ukataka kuacha muziki? Na ingekuwaje, ilikuwaje situation, how it was, vitu kama hivyo ya.
Yes. Huyu hapa. Sawa.
Situation yangu nilijikuta kimya tu, nilijikuta watu hawaji ofisini, nilijikuta sina rafiki wa karibu, nilijikuta sina mtu wa kucheka naye. Baadhi baadhi tu ni watu ambao kipindi mimi nilipitia magumu, wao ndo walikuwa karibu yangu. Kwa hiyo nilijikuta sina marafiki na marafiki wachache sana. Na kitu chochote ambacho nilikuwa najaribu kufanya kilikuwa hakifanikiwi kwa kiasi kile ambacho mimi nilikuwa natamani kifike. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine, nikaona kama mziki unaelekea kunishinda vile. Na nilikuwa ni kipindi ambacho ni kipindi mapiano amekuja, alafu mimi sikufanya hata mziki wa mapiano, design ya mapiano. Nakumbuka Lavalava alinipigia simu akanambia, ndugu yangu, mimi nataka kutoa album. Alafu katika album yangu huna nyimbo hata moja, inakuaje? Nimekaa kimya sana, inabidi nitoe album, alafu katika album yangu huna hata nyimbo moja. Basi tukutane tujue tunafanyaje. Nikamwambia ndugu yangu, mimi muziki tena sidhani kama nitafanya, nikaenjoy. Kwa hiyo sidhani. Akaniambia mimi nakuja tuongee hapo. Kweli akaja, tukapiga sana story siku hiyo kabla ya kufanya lolote, lakini nakumbuka tukaanza kufanya kazi ndani ya wiki nzima. Ukiacha ile siku tulionana, wiki nzima tukafanya kazi. Anakuja saa 12 jioni, anaondoka saa 7 mchana au saa 4 au saa 5 asubuhi. Tukawa tunakesha, tukafanya ngoma nyingi nyingi tofauti. Ndiko tukapata nyimbo ya Tajiri. Ile nyimbo ya Tajiri ilivyotoka ikabasti. Kwa kichwa changu kikakaa kama, kumbe mimi naweza nikafanya kitu. No, safari yangu ikaanza hapo upya. Nakumbuka nilipotoa Tajiri mwaka huo, miezi mitatu mbele nikaja nikatoa Hani, nikatoa na Young Dee nyimbo ya Basupa, nikaja nikatoa nyimbo na Lulu Diva na Nandy, Mtaalamu, nikaja nikatoa nyimbo nyingi sana. Kwa hiyo safari yangu ilikuwa imeanza pale. Shukuru sana mwanangu Baiti Genge.
Umemsikia Pablo bwana.
Yeah.
Pablo saizi jina lake limekwenda juu zaidi kwa sababu unaona sasa baada ya kurudi tena kwenye industry mara ya pili kuja na Lavalava, ametoa magoma mengi sana.
Mm.
Amekwambia baada ya kutoa Hani, amini baada ya kutoa Tajiri ambayo alitoa na Lavalava, amekuja akatoa Hani, akatoa magoma mengi ambayo ameenda of course. Na mpaka saizi tunazungumzia Pablo yule ambaye amepigwa jingo ambayo ya Pablo saizi inasikika sana.
Eh.
Inasikika sana hapa nchini. Unaona bwana, so big shout out kwake, lakini pia sisi kama vijana wenzake tunaenda kumsupport na tunasema kwamba pongezi kwake kwa namna ambavyo alikuwa anakwenda kukata tamaa, lakini amerudi tena na kuona kwamba anaweza kufanya vizuri.
Eh. Eh. Eh.
Pongezi kwake na sisi tunamwombea endelee kufanya vizuri sana Pablo.
Eh.
Sio Pablo Escobar Ndarumoko, hapa tunamzungumzia Pablo ambaye ni LG, Mr.
Mm. Ndio. Mm.
LG. So huyo ni Pablo alivyotuambia namna gani ambavyo Lavalava alimtoa kwenye ukimya kumrudisha kwenye industry.
Mm.
So ni haya ambayo tulipiga bwana na Mr. Pablo. Wewe ambaye Unataka kukata tamaa pia, ambao unatusikiza hivi sasa Wi-Fi, inabidi usikate tamaa kwa sababu sanaa zipo nyingi sana.
Yeah.
Inawezekana wewe ni mwanamuziki, lakini pia wewe ni mwigizaji au una taaluma fulani hivi ambayo wewe unataka kuifanya, labda kuna mtu anataka kutoa kwenye mchezo, usikubali bwana. Hata kama ni dereva daradara, mwanao anataka kuzingua, wewe endelea kudrive, uamini kwamba siku moja.
Usikubali.